Hii ni Daladala. Kama kawaida tuna mada mbili. Mada ya kwanza tunaangalia, je, lugha au Kiswahili cha kisasa kinavyotumika kwenye vipindi vya kisasa vya redio au vyombo vya habari ni sahihi? Ya pili bibi,
Upinzani wa klabu zetu hapa nchini, je, uendelee na klabu za nje? Ukiona daladala, kimbilia, ingia ndani, toa maoni yako usikike. Daladala.
Daladala.
Dala dala nana ise tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote so sit back relax kwenye dala dala.
Karibuni karibuni na Tanzania kwenye nusu saa nzito ya majadiliano kwenye kituo cha ITV mnachokipenda na kwenye kipindi cha Daladala. Kipindi hichi kama ukifahamu ndio unawasha runinga yako kwa mara ya kwanza, ni kipindi kinachopita mtaani kama studio na kuruhusu Watanzania wa kawaida kama wewe, mimi, huyu mwenzangu hapa kuongea masuala yao ya Kitanzania, ya kiuchumi, ya kisiasa, changamoto tulizonazo, tunaelekea wapi kama taifa na taifa zima kuangalia na kufanya mabadiliko kutokana na maoni yenu. Jina langu Daniel Kijo na niko na
Habari za jioni wapenzi watazamaji, ninaitwa Bibi Kiroboto KN na mvuto, niko na daladala.
bibi, kumekuwa na kimvua hivi karibuni.
Wewe tu, lakini mimi niko fiti. Hii rasha rasha tu namna yenyewe ikiwa mvua yenyewe.
Let's warm up. Kuna mvua zinakuja zingine.
Balaa.
No. Anyway, kabla kudadavua masuala ya Kitanzania kuna kitu tunafanya muhimu. Kitu gani? Kama unaangalia kipindi cha Daladala, kitu gani tunafanya kabla ya mada? Tukifika tu waangalie wa kutosha. Dada, jamani, tunaangalia vichwa vya habari vya magazeti kuwasaidia nyinyi wa Tanzania ambao hampati muda wa kununua gazeti au saa nyingine hela ya kununua hiyo shilingi 800 ya gazeti hatuna. Lengo ni kusaidia kujifahamu. Kwa hiyo bibi, hebu tuanze.
Sasa hivi naanza na gazeti la Nipashe linaniambia Nisioi vs Nassari afanikiwa kuvunja nguvu za mizengwe CCM. TAKUKURU ya kamata makada watatu wa chama Arumeru sasa ni uwanja wa Chadema CCM.
Habari nyingine kwangu bibi anakaa anasema polisi atinga disco akiwa na SMG.
Hapa kwangu nina mjamzito, wanayo wawili wauao kwa moto. Habari kamili utasoma ukurasa unaofuata. Hapa pembeni nasema madiwani, serikali itueleze Mwakyembe anaumwa nini.
Inatakiwa na wananchi wao wafahamu wanaendelea vipi kiongozi wao.
Okay, kwa hiyo ni sahihi madiwani kufanya hivyo.
Ni sahihi.
Michezo bibi.
Kwangu upande wa michezo inasema Poison akosa uungwana, akina Okwi hoi kwa Kongo. Chini kabisa anamalizia anasema Yanga full mzuka ya tua Cairo.
Na hapo kuna habari nyingine inasema Gumbo hajutii kuachwa safari ya Misri.
Mkirudi Cairo tu tunawapeleka Ngorongoro sasa, ndio mazoezi mtakayokwenda kufanya.
Baridi.
Sasa mlizoee.
Yanga ndio amezoea, Simba amezoea baridi.
Sisi tuna wasiwasi.
Umezoea baridi.
Tumeizoea popote tunapelekwa tu.
Yaani upinzani wa mpira. Anyway, tumemaliza magazeti, mapumziko mafupi, tukirudi mada ya kwanza inaanza.
Dara dara indo dara dara dani fa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nani fa. Dara dara indo dara dara.
Tumerudi kipindi Daladala. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunazungumzia, je, matumizi ya Kiswahili kisicho fasaha katika vituo vya redio, je, ni sahihi?
Je, ni sahihi na je ni tatizo? Tunaangalia mabadiliko ya lugha hii na ukisikiza radio stations siku hizi za vijana za kisasa za wanasema kizazi kipya, kuna maneno ya Kiswahili au kuna jinsi ya kuongea ambako wadau wa Kiswahili wameibua mjadala. Je, ni sahihi? Inasaidia jamii au haisaidii jamii? Unaweza kuwa unasikiza bibi, habari za mchana watu wa kitaa, kwangu ni mimi mzee wenu mtu mzima, Daniel Kijo, nimekaa hapa kwenye 1 na 2, na kama mnasikiliza sasa, je hiyo
Mnanipata bana, kama ndo hivyo bana, ndo nasema bana. Hapa niko katika bana kama unavyoona bana.
exactly. Kwa hiyo tunataka kuangalia, je, hii inasaidia au inaharibu Kiswahili, izuiwe, isizuiwe na kadhalika.
Uharibifu wa Kiswahili inategemea na aina ya kipindi. Mfano, katika taarifa ya habari huwezi ukasema bana au hizi lugha ambazo zinakuwa kama ni lugha za vichekesho. Lakini kama kipindi chenyewe kitakuwa ni cha vichekesho, burudani burudani, miziki, basi haitokuwa na tatizo, kwa sababu kwanza Kiswahili kinapokwenda, siku zinavyosogea ndivyo kinavyozidi kutanuka. Kama zamani kulikuwepo neno sokomoko, sasa hivi kuna neno, likaja neno vurugu, sasa hivi kuna neno kasheshe. Kwa hivyo ni katika uendelezaji wa Kiswahili, lakini pia iangaliwe maeneo ya utumiaji wa Kiswahili hicho kutokana na kipindi kinachoendeshwa.
Nafikiri Kiswahili kinapoendea sasa hivi sio kitakuwa Kiswahili tena kwa sababu Kiswahili kwa sisi hasa Zanzibar tumetoka katika ile latfini ya kwamba lugha ya Kiswahili
Na ngoja kwanza, latifini ni nini? Sababu umeniacha hapo.
Lakini
Latfini ni mkazo, yani hizi lugha
Latfini ni la Kiingereza la Kiswahili hilo neno?
Kiswahili.
hili la neno la Kiarabu hivyo, ushafahamu.
Lakini ndio Kiswahili kimeundwa na lugha za Kiarabu.
Na ndo ilivyo kwamba kama sasa hivi tunapoongelea Kiswahili si kama kile tulitarajia, kwa sababu zamani sisi tulivyokuwa tunasema Kiswahili ni kitu ambacho latfini ni neno lililotengenezwa kwa ufasaha. Sasa ndo maana zamani kulikuwa kuna zile taarabu, ushafahamu, zilikuwa zinaimbwa Kiswahili, lakini zilikuwa zinatoka katika ile latfini, yani katika ile wanaita notebook, yani iliyokuwa imetengenezwa kwa lugha ya Kiarabu.
Safi.
Hivyo katika nchi za Afrika tulipata bahati ya kwamba Kiswahili tulitembelewa na nchi za bara za Waarabuni.
Sawa.
Sasa
Sasa Kiswahili kinachotumika siku hizi kwenye radio ukiwa kwenye basi ni kizuri.
hiki Kiswahili kinachotumika sasa si kile ambacho kilikuwa asili, bali sasa hivi kimekuwa ni cha kibongobongo mnavyoita nyinyi, umeona? Kwa hiyo ni shakala bagala, yani ni kitu ambacho hakijulikani kwamba mtu anaongea kitu gani.
Kila lugha ina dhima yake. Kwa mfano Kiswahili kinaburudisha na kuelimisha. Kwa kama ni sehemu ya kutoa burudani, si vizuri, yani si vibaya sana Kiswahili mtu akakitumia ili kiweze kuburudisha. Unaona? Na kama ni kuelimisha, kitumike kwa lugha ambayo ni fasaha. Awe direct, asitumie yale maneno ya kiuniuni. Unaona?
Maneno ya kiuniuni. Sasa unaona umesha categorize kwamba kuna maneno gani ya kiuniuni ya Kiswahili na maneno gani ya heshima heshima.
Ah, yaani maneno ya kihuni ni maneno yale wayatumiayo mitaani. Ni maneno ambayo watu fulani au kikundi, yani wanaongea, wana style fulani ya kuongea, wao wanaelewana. Ni kuna baadhi ya rika.
Kwa hiyo hiyo si sahihi kutumia kwenye radio.
Si sahihi.
Okay, dada, uko poa uko Charlotte na Tina mtu wangu?
Poa.
Unaona, ameelewa. Hiyo ndio lugha tunaongea kwenye Charlotte na Tina.
Uko poa au uko sharo tina tina.
Yaani au uko Shkopa, unajua maana Shkopa au uko Charlotte na hivyo.
Uko au uko Shikonga au
Sasa dada, unadhani na madhara, haina madhara, ni nzuri, ndio kukua kwa lugha, watoto wetu wataongea lugha hii, unaonaje?
Mimi naona ni madhara kwa sababu kwanza na kwanza sisi wenyewe tunaiga.
madhara gani?
Kwa hiyo kuiga kwetu sisi tunasababisha mpaka yaani tunaharibika. Tunaharibika sisi kwa vijana kama sisi na watoto wetu. Watoto wakisikia mambo shwari upo si nini. Kwa hiyo yani kuna vitu wewe ukimwambia mambo ataongea mambo mengine, yani yeye anausikia wapi? Mitaani. Kwa hiyo mimi naona kwenye redio, mitaani, wapi
Kwenye radio.
Ngoja nikuulize swali. Nini maana ya mambo kwa Kiswahili fasaha sasa tuseme?
mambo, yani mambo
Maswala.
Mwache mambo, labda nakwambia wewe mambo.
yani kama anakusalimia hivi, kama anakusalimia.
Eh?
Neno mambo halitumiki kama ni salamu. Neno mambo ni zile lugha za kihuni ambazo pia wanatumika hawa ambao wanajiita masalbalu sasa hivi au
Sharubaro kwenye radio.
Sharubaro.
mashalbalu.
Au ni kwa sababu watangazaji wengi wa radio hizi ni masharubaro?
Ya, inawezekana kwamba mfumo ambayo mnaefuata sasa ni ule ule ambapo
Lakini sasa ili mimi nikitaka kwenda kuomba kazi kwenye radio labda daladala radio labda watakuangalia kuanzia ulivyo, watakuongelesha kidogo. Ukiwa huko unaongea, kwa mfano nikienda nikaongea habari za jioni ndugu zangu, ninaamini ni wasaha halisi umefika na nyinyi wakereketwa kusikiliza radio hii. Tukae na kuongea kanda hiyo itafurahisha vijana kweli? Yaani unaongea kile Kiswahili kama profesa bwana.
Unajua Bwana Dani, kifupi ni kwamba unashindwa wewe kuelewa au nchi yetu inashindwa kuelewa ni kwamba sasa hivi mtu alosoma kidogo, yani mtu akishasoma kidogo anatoka katika ile lugha ambayo sasa alikuwa ameshaifanya kuwa kama ni lugha yake ya taifa, anaiga lugha ya mwingine. Kwa hiyo
Sinaongelea kwenye vipindi vya redio. Sasa je tu wewe unaona kwamba hii haisaidii redio ingalau tunasikiliza? Kwa nini watu hawajawahi kulalamika wakazima redio? Mbona watu wanakubali hizi lugha?
Na wanasikia wanashangilia kabisa.
ya ni kutokana na kwamba yani jinsi tu walivyo, kwa sababu nusu ya Watanzania ni wewe sasa hivi.
Mtu anaambiwa kwamba dereva ado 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 ado.
Ado ado, yani pole pole.
Sasa unajua maana ya ado ado ni kitu gani?
Si pole pole.
Eh, maana ya ado ado ni taratibu, lakini ni kabila gani iko kwenye kabila gani?
Ngoja tutajie labda.
Sijui niambie.
Ni Wasukuma wale, ina maana
Ko
Na wenyewe wana maana gani?
ado ado ni polepole hiyo hiyo. Lakini sasa hebu fikiria imeleta, unaona, ina
Hiyo tunaongeza na lugha zetu mu.
mpaka imeingia kwenye radio.
maana mtu analeta kabila yake.
Sasa uoni kwamba ni nzuri kwamba imefika wakati badala tuna maneno mawili.
Tuna promote makabila.
Unaweza ukasema ado ado, unaweza ukasema pole pole, kwani hiyo tatizo?
Sasa we Mngoni je?
Lakini
Tunasema na wewe kamboli kamboli.
sasa hebu tumuone Mr. William Bunga ambaye ni mwandishi wa habari atupe mtazamo wake. Je, kutumia lugha za kisasa ambazo sio fasaha, Kiswahili fasaha zinaathiri lugha yetu?
Kwenye hizi vipindi vya radio?
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeze so tupate.
Matangazo yanapitia kwenye vyombo vya habari lazima yatumie lugha ya Kiswahili fasaha. Mwandishi wa habari lazima atumie Kiswahili fasaha, kile kinachotakiwa alichojifunza shuleni. Hata kama anaweza kuweka madoido fulani, lakini yaendane na maadili ya lugha ya Kiswahili. Asiingize maneno ambayo labda ya kuboresha, kufurahisha, kuchekesha au atamke anavyotaka yeye. Anafanya hivi ili sisi tuone kwamba jinsi anavyozungumza anataka kutufurahisha. Hapana, lazima atumie lugha vizuri. Anaweza kuleta ladha katika kutamka Kiswahili hicho, lakini iwe ile inayompa mtu taarifa, inayompa mtu entertainment anayostahili, sio unayotaka wewe. Hata kwenye magazeti unapotumia vyombo vya habari utangazie umma wa aina fulani tu.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita chekita kwa barisha tu. Wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Tumemsikia Mr. William na kumwona ambaye ni mwandishi wa habari akieleza kwamba katika uandishi wa habari, katika vyombo vya habari tutumie Kiswahili fasaha na madhara yake amejaribu kugusia kidogo, lakini tuendelee kuongea na Watanzania waliopo kwenye daladala.
Bado Kiswahili kina nafasi ya kuendelea kukua, kwa sababu hata hiki tunachokizungumza sasa hivi sicho kilichokuwa awali, sababu kuna Kiswahili cha mlima, kuna Kiswahili cha mwambao, kuna Kiswahili, kuna aina kama tatu nne hivi za Viswahili. Na hata neno linalotumika Tanzania la Kiswahili sio linalotumika Kenya. Jogoo anaitwa Tanzania, Kenya anaitwa gimbi.
Gimbi.
Gimbi. Wakati gimbi huku ni aina ya mihogo, sijui viazi.
Kuna maneno fulani yani bila kiburudisho wananchi hawafurahi. Umeona? Kwa yani tuseme tumeshazoea. Lazima tucheke tufurahi. Ah bwana yeye Benikiku bwana kaongea hivi na hivi na hivi katufurahisha kweli, unaona?
Ili Kiswahili kitumike pale kwenye kuburudisha, kwa lengo la kuburudisha. Kama kuna lugha ambayo ni option na Kiswahili fasihi ambayo inaweza fasaha ambayo inaweza kuwaburudisha watu itumike.
Mtaani watu wanahisia pia. Hebu tuende mtaani tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana mokaise.
Kuna baadhi ya watangazaji lugha anayotumia iko sahihi, lakini wengi sio sahihi.
Naingiza Kiswahili ambacho hakipo,
labda kujifanya wanajua sana, elimu imepanda sana, au wengine kujifanya kwamba wao wamesoma mno
bila kujua labda kama wanaelimisha jamii au wanaipotosha jamii.
Sio sahihi.
Mimi nilikuwa naomba sana hasa watangazaji
wangeongea Kiswahili ambacho kinatakiwa, kwa sababu sisi ni nchi yetu tunaitangaza kama Kiswahili.
Tuachane na hizi lugha zinazopotosha lugha ya Kiswahili.
Wajitahidi kutumia Kiswahili ambacho kinakuwa ni fasaha zaidi kwa Watanzania.
Wasitumie lugha za mitaani mitaani.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar, kila kona tapita chekita kwa barisha tu. Wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Mtaani tumewapata, sasa mada inaendelea.
Kadri siku siku zinavyokwenda Kiswahili kinafanya nini? Kinakuwa. Kama vile zamani ilikuwa kuna maneno, hata mmoja katika washairi miaka 1920 na 19 alitunga shairi kwa ajili ya kumtetea mmoja katika Watanzania baada ya kukamatwa na pembe za ndovu. Akasema, so ulimwengu bahari tesi, umejaa matumbawe na mengi maasi, kila mla kibwawe jua ni mwasi. Sasa akaendelea akasema, mambo ya jana na leo mno ukiyatizama, kwa Juma ogeleo kwa chini kuzama, ndovu kasera wima sisemizi akakwama, wamesangara ndegere panda mti kwa chama, iweje ndovu avire pasijani mtetema, aje avire pasuaje mtetema. Sasa ukija ukiasikiliza haya ukiambiwa ni Kiswahili utagoma, utajua labda ni Kisaramu hivi, Kiluguru
au lugha ya sehemu fulani,
lakini ni Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili kipewe nafasi, kama kinahitaji kukua kikue. Msingi tusitoke nje ya mipaka ya Kiswahili, lakini pale ambapo mithali Kiswahili kinatumika neno, kwa sababu neno tatizo watu linakuja katika upokeaji. Mfano ile neno kasheshe, lilipokuwa linaingia neno kasheshe, tuliambiwa kwamba ni neno la kihuni, lakini sasa hivi kasheshe lipo katika kamusi ya Kiswahili. Kwa hivyo neno linakuja sijui adoado, tumeambiwa neno la Kisukuma, lakini adoado limetumika sasa hivi linaingia katika kamusi ya Kiswahili kwamba taratibu au polepole.
Watu wa media wana nafasi gani sasa? Watu waandishi wa habari katika hili swala kupromote au kutopromote?
Waandishi wa habari wana kazi kubwa ya kupromote Kiswahili kwa sababu wanakisaidia kukuza, kwa sababu redio zinasikika sehemu tofauti. Kwa hivyo watu kadri wanaposikia, huo ndo sababu ya kujifunza. Mtu hata akisikia neno labda kuna neno utulivu, kuna sasa hivi wanatumia baridi. Kwa mtu hapo tu anaposikia neno baridi, na bwana akasema baridi maana yake nini? Hajui, atapeleleza, atajua kumbe baridi siku hizi kwa maana ya utulivu. Kwa hivyo wana kazi kubwa ya kukiendeleza, kukitangaza Kiswahili, kama vile redio zinaposikilizwa sehemu nyingi, sehemu tofauti, ama television zinatazamwa sehemu tofauti, basi Wakitumie.
Excellent. Alright. Watanzania wameongea, tumesikia sauti zao, tumeona maoni yao, na mada ya kwanza imefika mwisho kuhusu matumizi fasaha ya lugha ya Kiswahili kwenye vyombo vya habari vya kisasa. Wengi wamesema kwamba ndio njia ya kukua, na maadam tu neno litaingia kwenye jamii litazoeleka na kutumika, sababu lugha haiko static, iko dynamic, inabadilika.
Ni kweli kabisa. Wengine wamesema kwamba waandishi wa habari watumie Kiswahili fasaha ili mradi wakuze Kiswahili kwa undani zaidi.
Tumemaliza mada ya kwanza na sisi tunaongea Kiswahili fasaha na cha kitaa kidogo, kujaribu kukisaidia kukua. Mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea na mambo yatakuwa baridi.